Best shows ever.
Yo, rada. Niajeni guys, hope mko fiti, mnaendelea poa. Mi hapa hivi baadhi naweza sema baadhi niko fiti, Mwenyezi Mungu amenijalia na amenipatia uzima. So guys, kama kawa kama dawa, kitu cha kwanza nikwambie kufika hapa, make sure umetuma kale ka emoji na usahau kutumia ile comment safi kabisa, maana unajua na kumind kama Mwana Levin TV ama Mwana Janja TV. By the way, yeah, Janja TV. So guys, kitu cha kwanza niliwaambia ukiamka ama before ufanye step nyingine, kitu cha kwanza ni set mind yako, unataka kufanya kitu gani. By the time una set mind yako unataka kufanya kitu fulani, hapo hivyo ndio utapata umewezesha kufikia lengo lenye ulikuwa unataka kufikia. Lakini ukisema ni kurupuka eti hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, no day utakuja kufanya kitu ambacho kinaendelea. Ama ukijaribu kutumia ubavu ama nguvu kupata kitu haiwezi saidia kitu by then yenye umestruggle naye. So hawa watu unaona gold digger, hizo vitu wanafanya, hizo vitu haziwezi wasaidia by the way. Because hiyo si jasho yao, hizo ni jasho za watu huko nje zinalia. Not at even hata sisi tu pekee. Stories zinakuja kuwa ni hao mademu wamefanyia watu visanga mingi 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 tena zaidi. So guys, kama kawa kama dawa, kufika hapa, cha kwanza make sure umetuma ile comment safi kabisa na usisahau ka emoji, maana nakupenda zaidi kuliko unapendwa na boyfriend wako. So guys, update ya leo iko hivi, lakini before nikupatie update, make sure ufanye nini, make sure umesubscribe hapo hivyo na kutana notification bell so that nikipost video YouTube inakunotify wewe unakuwa wa kwanza sana kunywa chai mapema. So nikwambie chai ni moto kabisa kuliko pasi, na niaje chai ni moto na ni mingi, lakini vikombe za kupoesha ndio kidogo. So make sure umekuja hapa na kubusi yako, labani yako, tukae tukunywe chai kwa sote kama wana family. Guys, iko hivi, leo hii tumepatana tukiwa watatu, mimi, Levin na Obina. Mimi, Levin na Obina. So update ya leo iko hivi. Leo tumepatana tukiwa watatu, mimi, Levin na Obina. So pale Obina by the way alikuja kusema ukweli kwa watu wenye mmekuwa hapa mnasema, hey, how hii mimba inakujaje? Hey, hii mambo mnasema ya kuoleka inakujaje? Obina leo alikuwa amekuja pale kusema nini? Kuongea ukweli wake wote. Awaweke wazi kama wanafamilia, mfanye nini muweze kujua na muweze kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa kati. Maana Obina aliwaambia ni game changer. So pale tukiwa pale kwa hiyo interview, Obina alikuja na akapanda na zile hasira. Unajua Obina ni mtu wa hasira za haraka. Kulingana na huyu jamaa alimtusi. So Obina hiyo kitu kumbe alikuwa ameiweka hapa na ilimuuma by the which is ni kitu mbaya kabisa, kwa sababu Obina anapigania vitu zake, lakini Yusufu huyu jamaa anakaa kwa uso kama soli ya kiatu yenye imeisha, anakuja pale anaanza kumtusi. Unaona? So kitu ilimuuma kabisa, ikamuuma kabisa. So leo pale hivyo sijui Obina amekuja pale akasema kuwa anamuita na anajua atakuja. Na kweli Obina kumuita mara Yusufu. Na kweli ni Yusufu. Akakuja mwenyewe. Yaani Yusufu wewe upigwe juzi, urudi upigwe jana, na hiyo jana nyingine upigwe. Hata kama mimi siwezi kuja. Una nguvu. Alafu pale unakuja pale kuleta kelele. Anakuja pale anaanza kuambia Obina ati mbona unaruhusu mnania aoleke na mimba yangu? Wanamuuliza mimba ni ya siku ngapi, miezi ngapi? Hata mwenyewe ni kama akili ilienda madhara ikabaki huko na magonjwa wengine. Anasema ati mimba ni ya miezi 3. Na sisi walisema mimba ni ya miezi 5. Hata sijui kuendelea kabisa kufanya nini? Kuendelea kufanya kuchanganyikiwa. Alafu anafika pale anasema ati kama sijui mmekataa kubali ati nitaua nyinyi wote. Na anasema anaanza na Obina. Pale kimemuumania, amejaribu kupiga Obina na radi, imemrudia. Amepotelea sijui wapi, amekimbia ameenda wapi. Yaani wacha nikwambie kitu, Sali just surrender. Hata una huyu mganga wako hakuna nguvu yenye ako nayo. Huyu mganga kitanafaidika kwako ni aka susu kako. Kataisha ladha atakukimbia. Changamka, janjaruku, ufanye nini? Urudishe vitu za wenyewe. Hii vitu mambo pia sisi tunachoka. Kama hapa hata wana family pia wanajua wengine wanatuchoka. Lakini wenye mtuchoke mko na sisi, mnakubali kupigana na sisi na kuanza tu kuambia usichoke na sisi please. Aki vumilia tu na sisi tu, tusaidiane tufike mwisho. Maombi yenu nitatusaidia. So guys, mimi update yenye nimekuletea leo iko hivi. Obina amekuja, alitaka tu maongezi ya mapoa tu, na alikuwa amekuja kuweka mambo yake sawa kulingana na vitu zinaendelea, ndoa na nini na nini. Lakini mganga Asali after amekuja pale hivyo alijaribu kumwattack na radi, but Obina radi kuweza kumdhuru ama kumfikia, aliweza kuirudisha, sijui ikamfanyaje mganga wa Asali, na mganga Asali akatoweka. Sasa sijui ako kwa condition gani, labda huko wanamfinya na maji moto, tuwezi jua. So iko hivyo, lakini kupata update full kabisa venye kumekuwa na maneno imekuwa, Mnajua vile tunapatana pale kwa Levyne TV kwa uhondo kamili, na mnajua usikose kikombe chako cha kupoesha chai. So guys, wenye mnanipenda na wapenda sana, wenye mnanichukia endelea kunichukia hivyo hivyo tu, maana hata kufanya nini box yangu huwezi hata jua ni namba ngapi. So guys, kama kawa kama dawa siku zote nikimalizia, usitoke hapa hivi kama hujasubscribe, na ukisubscribe don't forget to turn on notification bell. Namalizia nikisemaje? Peace.